Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wa kumwelezea huyu Imamu Ali alaihi salam, ambapo tumesema leo tunakumbuka mazazi yake. Kwanza, huyu imamu aliweza kulelewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio tunaona kwamba faida na malezi aliyoyapata imamu, kwa sababu kwanza amelelewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amejifunza vitu vingi mno kutoka kwa Mtume Muhammad, tukizingatia kwanza tangu utotoni mwake yuko pamoja na Mtume, anamwelewa Mtume vizuri, amejifunza vitu vingi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio maana yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kukiri na kumwamini Mtume kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Imamu Ali alaihi salam, ambapo leo tunamwelezea, aliweza kushiriki katika vita vyote alivyopigana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isipokuwa vita moja tu, nayo ni vita ya Tabuk. Na sababu iliyofanya asiwezi kushiriki katika hii vita ni kwamba baada ya Mtume kujiandaa na kutoka kwenda vitani, alimuita akimwambia, ya Ali, innal madinata la tasluhu illa bi au bika, kwamba ewe Ali, hakika mji wa Madina hauwezi kuwa salama, hauwezi kuwa na amani, hauwezi kuwa sawa isipokuwa mimi au wewe. Kwa mantiki hiyo, mimi nakuacha wewe uwe niaba yangu uweze kuangalia huu mji. Lakini baada ya wanafiki waliokuwa Madina kusikiliza habari hizi, wakaanza kumudhihaki Imamu Ali, wakianza kumcheka, wakianza kumwambia Ali amezarauliwa na Mtume na ndio maana ameachwa katika mji wa Madina pamoja na wanawake pamoja na watoto. Baada ya hilo, Imamu Ali alayhi salam akamwendea Mtume akamwambia, hawa wanafiki wanasema maneno kadha wa kadha, lakini Mtume akamwambia, ala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwamba ewe Ali, hivi wewe hauridhii kuona kwamba daraja yako kwangu ni kama daraja ya Harun kwa Musa, isipokuwa hakuna unabii baada yangu. Na tunaona kwamba katika minasaba mingi na katika nyakati nyingi uhai wa Mtume aliweza kuwabainishia watu kwamba huyu Ali alayhi salam ni kiongozi wenu, ni khalifa wenu baada yangu mimi. Lakini Waislamu baada ya Mtume kufariki tu wamesahau maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaenda kuwachagua au wakaenda kuchaguana wao kwa wao, na sababu iliyopelekea hivyo ni husda, ni chuki binafsi za kimakabila na mfano wake. Lakini katika mwaka wa 35 baada ya khalifa watatu kwa maana Uthman bin Affan kuuliwa, kundi la watu walimwendea Ali wakimtaka kwamba awe khalifa, na imamu alikubali. Lakini alivyokubali katika mwaka wa 35, mwaka wa 36 tu akapigana katika vita maarufu inayojulikana kama vita ya Jamal, ambayo hiyo vita alipigana yeye pamoja na Aisha wakiongozwa na wakina Talha na Zubairi. Lakini katika mwaka wa 37 akapigana katika vita maarufu inayojulikana kama vita vya Siffin, hiyo vita ambayo alipigana yeye pamoja na Muawiya. Lakini katika mwaka wa 38 alipigana vita inayojulikana kama vita ya Naharawan, alipigana yeye pamoja na Makhawariji. Na katika mwaka wa 40, mmoja katika makhawariji aliyejulikana kwa jina la Abdurrahman bin Muljim Al-Muradi aliweza kumkata Imamu Ali upanga wakati anatekeleza ibada ambayo ni lazima, salatu asubuhi, katika msikiti wa Kufa. Na mwishowe Imamu Ali katika siku ya 21 anaaga maisha haya ya dunia katika mwaka 40. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.